Kuna jambo litatokea leo hapa. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya matukio yanayokupata na milango. Kuna mahusiano makubwa sana kati ya matukio kwenye maisha yako yanayokupata wewe na milango. Sema amen. Nataka kabla hujanielewa mlango wa rohoni, kwanza unielewe mlango ule pale, kwamba ninaongelea kwenye mwili, mlango kama mlango ambao ukiwa unatoka nyumbani umepitia pale mlangoni. Sema amen. Haujapitia juu ya dari, haujapitia dirishani, kama ambavyo mauti zinaweza kupatia madirisha. Wewe umepitia mlangoni. Hebu sema nimepitia mlangoni. Hiyo sauti ndogo sana. Hebu sema nimepitia mlangoni.
Nimepitia mlangoni.
Sikiliza vizuri. Mahusiano ni makubwa sana kati ya maisha ya mtu na mlango kama mlango kwenye maisha. Sema amen. Sikiliza vizuri. Kuna aina mbili za milango. Wakati mwingine unaweza ukaeleza aina za milango ni nyingi sana, lakini niruhusu mimi nieleze mitatu tu aina zake. Aina ya kwanza ya mlango ni mlango wa kawaida, utanielewa tu, ambao ni huu tunaoongelea kwamba unatumika pale nyumbani kwako, unatumika kwenye eneo fulani la ofisi yako, unaitwa mlango. Lakini aina ya pili ya mlango, kuna mlango wa rohoni, kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna mlango, na ndani ya ulimwengu wa roho milango yake imegawanyika miwili. Sema amen. Kuna mlango kwa maana ya mlango wa uzima, kwamba mtu anaingia uzimani. Sema amen. Na huo huo kuna mlango ambao ni mtu anaweza kutumia kutoka, akatoka uzimani, kwamba mwanadamu huyu anaweza kutumia mlango huo ama kuingia ama kutoka. Ni mlango wa rohoni. Sema amen. Kwamba anaingia uzimani, lakini anaweza akatumia mlango huo akatoka uzimani. Ni mlango wa rohoni. Mlango wa pili katika ulimwengu wa roho ni mlango wa kuzimu. Ni wa rohoni lakini ni wa kuzimu, kwamba kuna watu wanatumia mlango huo kuingia kuzimu ama kuyaingiza maisha ya watu kuzimu. Sema amen. Biblia inasema waziwazi kwamba Lazaro alipokufa alienda mbinguni, Lakini Biblia hiyo inasema waziwazi kwamba yule tajiri alipokufa alishuka kuzimu, na kule kuzimu akawa anateseka. Biblia inasema akainua macho akamwona Lazaro ameketi katika kifua cha Ibrahimu. Kwa nini? Kwa sababu ya kule kuzimu kulivyo na mateso. Ni mlango unatumika, watu wanaingia kuzimu. Nisaidie kusema amen. Kabisa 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 kabisa, ni mlango unatumika, watu wanaenda kuzimu. Na ama kuna vitu vinatoka kuzimu vinakuja kwenye maisha ya kawaida, lakini vipitie wapi? Lazima vipitie kwenye mlango. Hebu sema mlango. Nisikilize vizuri kweli kweli. Naongea milango inayopitisha vitu. Kwenye hivyo vitu vinaweza kuwa ni vizuri ama vinaweza kuwa ni vibaya, lakini ni vitu. Haleluya, haleluya. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Hebu acha niguse maandiko fulani fulani ili nikupeleke sawa sawa, na kisha nitaje mlango mmoja, na baada ya hapo nitaje wa pili, halafu tufanye kazi. Hebu sema nifanye kazi. Kabisa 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 kabisa. Hebu tuanze kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 8 mstari wa 29. Taka tuone malango lango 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 lango. Kitabu cha Yoshua, kitabu cha Yoshua.
Nitasoma
Soma kile kitabu cha Yoshua.
Yoshua 8 na ule mstari wa 29 imeandikwa, na huyo mfalme wa Ai akamtundika katika mti hata wakati wa jioni.
Anaeleza nini? Hata wakati wa jioni
Kisha hapo jua lilipokuchwa, Yoshua akaagiza,
Yoshua akaagiza.
nao wakauondoa mzoga wake katika huo mti na kuutupa hapo penye maingilio ya lango la mji.
Hebu wote watasema akatupa kwenye maingilio ya lango la mji.
Akatupa kwenye maingilio ya lango la mji.
Sema amen.
Amina.
Cha kwanza, huyu ni mtu akatupwa kwenye maingilio ya lango la mji. Nataka uangalie lile neno akatupwa kwenye maingilio ya lango la mji. Kwa nini alitupwa kwenye maingilio ya lango la mji? Na kwa nini asingeenda kutupwa vichakani? Na kwa nini asingeenda kutupwa porini? Kwamba kwenye malango pale kulikuwa na nini? Kwa nini asingeenda kutupwa majini? Nataka uendelee kulihifadhi swali hilo. Mwisho wa siku nitakufunulia siri hii. Sema amen. Akatupwa kwenye maingilio ya lango la mji, yaani mahali pale wanapoingilia watu, na huu mzoga ukatupwa pale. Leo tunaona mtu akiuawa atatupa porini, lakini hawa jamani wa hatari, sielewi wana maana gani, lakini mwisho wa siku nitakufunulia siri hii. Kitabu cha Wafalme sura ile ya 7 na ule mstari wa 3 hadi wa 4, alafu tutaruka tutasoma wa 8. Wafalme, kimbia haraka, Wafalme wa pili, Wafalme wa pili, twende haraka haraka. Sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4, halafu tutaenda kusoma ule mstari wa 8. Ndio.
Wafalme wa Pili na ile sura ya 7 mstari wa 3 hadi wa 4 imeandikwa.
Imeandikwa
Pamoja na hayo alishikamana na dhambi za Yeroboamu mwana wa Nebati.
Wafalme wa Pili sura ya 7. Naomba wote tufuatilie Biblia vizuri.
Wafalme wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 3 na wa 4 imeandikwa.
Anasemaje?
Basi walipokuwapo watu wanne wenye ukoma
Palikuwapo watu wanne wenye ukoma.
penye lango la mji wakasemezana.
Kanisa lote lisema penye lango la mji wakasemezana
Penye lango la mji wakasemezana.
kwamba hawa watu wana matatizo, lakini wamekaa penye lango la mji. Kwa nini wamekaa penye lango la mji na bado wana matatizo? Mwambie mwenzako siri ya kukaa langoni, kwamba wana shida lakini wamekaa penye lango la mji. Wana ukoma wanne, wana ugonjwa wa aina fulani wanafanana, kwamba ugonjwa kwenye familia unafanana, wamekaa penye lango la mji. Hawajaona wakae mbali, hawajataka kukaa porini, hawajataka kukaa nyumbani, lakini wamekaa penye lango la mji. Nasema wamekaa penye lango la mji. Nafundisha milango au malango yanayotoa vitu au yanapitisha vitu. Mwambie mwenzako umekaa wapi wewe? Inawezekana wewe mwenzangu umekaa chumbani. Nitakutoa leo nikuweke kwenye lango la mji kwa jina la Yesu. Kabisa. Hata wanaojua siri wanaelewa na wala hawapotezi muda. Taka utembee kwenye kujiuliza kwamba wana matatizo lakini wamekaa penye lango la mji. Shida wanazo, wamekaa penye lango la mji. Mwaka fulani wezi wakaingia ndani kwangu. Walichokifanya, waliangalia kile chumba nilicholala, wakaloki mlango nje. Sema amen. Alafu wakaingia kule kwingine, wakasachi kwa kadiri ya uwezo wao. Ile nasikia kusikia, naamka na kukuruka na mlango haufunguki. Wameuloki kwa nje. Sema amen. Yaani wamezuia mlango nisije nikapita nikawadaka. Wamezuia mlango, kwenye mlango wamezuia kwa sababu wanajua akipita hapa huyo hatumpati tena. Wamezuia kwenye mlango. Sema amen. Unafikiri kwa nini ukianza kutembea hapa unakutana na kibao kimeandikwa karibu Mara? Sema amen. Maana yake kule umetoka unaingia kwenye mkoa mwingine wenye malango yake. Unaondoka unaambiwa karibu Shinyanga. Sema amen. Pale walipoweka pale ni langoni. Wataalamu wanajua ukivuka lango wewe ambaye siye, lazima kieleweke.
Gani langoni? Kwa nini langoni? Labda nikufikirishe jambo kidogo. Kwa nini wamama wengi sana wana shida ya vizazi? Mwambie mwenzako ndio mlango wenyewe sasa ambao unatakiwa kujaza nchi na ulimwengu wote. Na kufikirisha tu kidogo ili uelewe hizi vita kwamba nakuja. Yaani kama Mungu angekuwa na mkaguo, ukikagua wamama saba hapa utakosa wawili wenye shida vizazi. Kama sio uvimbe, basi kuna uharibifu wa aina yake. Sema amen. Ukiuliza ametembea kwa madaktari wote na bado majibu hayajapatikana. Kwa nini? Kwa sababu ni mlango. Mlango ni unatoa vitu, mlango. Unapoendelea kusikiliza, elewa, ninakuja kule mbele kuna kuitwa hatima ya uzao iko mikononi mwako. Nimeendelea kutangazia maneno haya, nifahamu ndani ya mlolongo huu, hatima ya uzao wako ipo mikononi mwako. Nakuja sana huko. Mlango wamekaa mlangoni ni wenye ukoma wanne. Mwangalie mwenzako kwa jicho la huruma, mwambie rafiki yangu, inawezekana hata wewe una shida, lakini wewe unakaaga wapi? Pa kutokea hajui, pa kuingilia hajui. Yeye ni kupuyanga tu, kuwasha moto na kupika ugali kula. Biashara imeisha, magonjwa yamo ndani ya nyumba, vita vya ndoa vimetapakaa. Unawaza hivi, huyu ni mtumishi kweli? Sema amen. Haelewi. Mwambie mwenzako, malango yanayopitisha vitu, haijalishi vile vibaya vilipita ama vizuri vilipita, wewe jua vilipitia mlangoni. Tumehubiri sana habari ya dhambi mpaka imefika stage sasa kama tunaionea hivi. Sema amen. Niwaambia wakati ule, kati wengi wanapiga kelele kwa habari ya dhambi, Roho Mtakatifu akaniambia hawa watu wana makosa. Yaani wewe unapowaza dhambi, mimi Mungu ananiambia wana makosa. Sasa sijui kosa na dhambi ni kipi kina nguvu. Haleluya. Kaniambia kosa ndilo linalotesa walokole wengi, watumishi wengi, na wanapoingia kwenye makosa hawajui, wao wanajiona tu wako salama, lakini hawasanuki. Kwa nini? Ni watu wanaozunguka bila kusogea mbele. Kasema hawa wameatabiwa na makosa, makosa yameingia penye mji, wamekaa wakoma wanne, wamekaa kwenye lango, wamekaa kwenye lango. Hebu sikia maneno yale, twende, sikia maneno yale. Ndio,
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
ndio, ndio, ndio. Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Mstari wa 4, tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa,
Ndio, ndio. Wakisema waende mjini, mjini mna njaa.
nasi tutakufa humo.
Na wao watakufa humo.
Nasi tukikaa hapa
Na pia wakikaa hapo bado kifo kipo.
tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Wanazungumza baada ya mateso kuwa mengi. Sema amen. Kwamba miaka elfu wamezuiliwa na milango, hawawezi kutoka kwa sababu ya ule mlango, hadi ufahamu ulipowarudia. Wakasemezana wao kwa wao, tukikaa hapa hapa, tukikaa tutakufa, na tukisema tuende mjini na kwenyewe tutakufa. Sasa kitakachotuua hapa ni njaa, kwa sababu chakula hakipo. Tumekuwa watu wa kuombaomba, na bado haitoshi. Tukisema tuende mjini, kuna Waashami, chakula kipo, ila kuna Waashami ni wakorofi. Mwambie mwenzako Mungu anasubiri uamue jioni ya leo. Yes. Mwambie tena Mungu anasubiri uamue jioni ya leo. Hebu mwambie kwa sauti Bwana, mwambie Mungu anasubiri uamue jioni ya leo. Sema amen. Haimaanishi Mungu alikuwa hawaoni. Pamoja wamekaa langoni, lakini Mungu anawaona vile vile. Anawasubiri wanaamua kitu gani. Bwana asifiwe. Anawasubiri wanaamua kitu gani. Haimaanishi Mungu alikuwa mbali. Mungu ana tabia. Mungu ana tabia ya kumsikiliza mtu. Una maamuzi ya aina gani? Bwana asifiwe. Una maamuzi ya aina gani? Mwambie mwenzako unasubiriwa. Endelea kukaa hapo hapo. Utasikia uponyaji kwa jirani. Utasikia uzima kwa jirani. Sema amen. Kuna lango liliwahi kunishikilia mimi kama hawa jamaa. Lango limenishika kabla sijaanza huduma. Lango limenishika kwamba hapa hutoki. Fanya unavyojua hapa hutoki. So uliwahi kusoma maandiko yale yanasema ataivunja milango ya chuma. Anavunja milango ya nini? Yaani ni aina ustiri wa matatizo, kwamba ili atoke mtu kuna milango ya chuma. Sema amen. Lango umelizuia. Kazi yangu najisearch tu mfukoni, nina shilingi ngapi? Kila kukicha hali ilikuwa tete, mlango umenishikilia. Na Mungu alipoona sina maamuzi, akaona siwe shida, akanihamisha mwilini akanipeleka mbinguni. Alafu wananzengo wakaanza kulia, huyu jamaa amekufa. Ambulance zinapishana tu, zinambeba Kapanga, amekufa, anakaribia kufa huyu. Sema amen. Lango limenishikilia. Kimwambia baba, baba, nikafanya, anakwambia bado. Baba nasikia moto bado. Lango limenikamata. Mwambie mwenzako lango linashika kabisa. Yaani kuna mahali huwezi kutoka. Kuna lango kwenye ulimwengu wa roho. Mateso makali, vita kali, maumivu makali. Hey! Sema amen. Kuna lango limelokiwa. Walifanikiwa kukuingiza, wamekuacha humo. Sasa wewe unakutana maombi, unapambana, nataka nitoke. Utoke uende wapi?
Vyuma. Wameona vyuma vilaini, wanaweka vyuma vya reli. Kwamba hatatoka. Nataka ushtuke kitu. Kwamba usione unaabudu sana, unamwomba Mungu sana, unamtumikia Mungu sana, alafu mashida hayaishi. Sema amen. Nilikwambia anachokiogopa shetani kwenye maisha ya watu ni mbinu za maombi. Una ufunuo gani juu ya maombi ama juu ya kifungo kinachokutesa? Amen. Hapa ndipo shetani akigundua huyu jamani mkorofi, kwamba jana alikuja kama farasi, leo anakuja kama vile simba. Shetani anakuambia huyo hapana, hapana, hapana. Kiona shetani majeshi yake wameinua mikono, sema amina. Wingu la neema linakuhusu kupitia jina la Yesu. Amini. Sema amen. Na lazima ujifunze vita kwa Daudi. Biblia inasema Daudi alipopigana vita alihakikisha kila adui anapigwa na majeshi yake hadi analeta zawadi. Sema unapigana, nyamaza. Huwezi kushinda bila kushindana. Na kwenye ulimwengu wa roho kuna majeshi, sema kuna majeshi. Hata kama wangeinuka watu wakutie moyo kwa habari ya kusudi lako, inahitaji nguvu za Mungu zitende kazi. Sikiliza kwa makini. Sema amen. Lango limewashika, wanasemezana, hali mbaya, hali ya mateso, lakini wameshikwa na lango. Wanawaza twende mjini au tusiende mjini, au twende wapi? Wanawaza. Mwambie mwenzako nenda mjini. Wewe mwambie nenda mjini. Umewekwa kijijini. Yaani uko mjini lakini uko kijijini. Ukitaka kugundua angalia maisha yako. Sema amen. Yes. Kwani wewe uliwahi kuona mtu wa kijijini anabadilisha nguo ovyo ovyo?
Mpaka weekend.
Bwana asifiwe sana. Ukiuliza nakwambia baridi nyingi. Mwambie mwenzako ni mfumo wa kung'ang'ania langoni. Yaani kuna watu tunazungumza nao hapa lakini wako ndani ya lango la babu yao. Kuna watu naongea nao hapa wako ndani ya lango la bibi yake. Maisha yote yako kwenye lile lango. Sasa unawaza mjini umekuja kufanya nini? Muulize mwenzako umekuja mjini kufanya nini? Kama sasa hivi hata 100,000 mfukoni hauna, alafu na miaka 50 hapa mjini, una miaka 20, una miaka 10, una miaka yani hata 50,000 hauna. Hamwezi kusema amena hapo. Nauliza umekuja mjini kufanya nini? Kuna wengine tumekaa hapa tuna almost miaka 2. Kwangu mimi ni miezi 3. Yaani kwenye madhabahu hii miezi 3. Na hapo ndipo niruhusu nihubiri ukorofi. Sema amen. So haiwezekani kwamba una Yesu na unapambana na unapigana. Umekuja mjini kufanya nini? Uliyembeba anasema alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Alifanyika. Sema amen. Haimaanishi yeye ni maskini, lakini kwa sababu yako. Mwangalie tena, mwambie umekuja mjini kufanya nini? Mwambie sasa urudi kijijini langoni kabisa. So ukigeuka ukaangalia alivyo mama ndio wewe. Nikwambia kwenye hii dunia kuna mambo usitamani sana unabii. Unanielewa eh? Yaani kuna mambo usitamani tu kwamba natamani nabii aniambie. Yaani kuna vitu sio vya kuambiwa, sio vya kuambiwa. Kuna vitu tu ni vya kugeuka hivi. Kwa mjomba wakoje, kwa mashangazi wakoje, basi umemaliza biashara. Alafu napata jibu, ninafanya nini mjini?
Unafanya nini mjini? So ili ulete maana ya kwamba nimeolewa mjini, ninakaa mjini, kwanza maisha yako yawe tofauti na yale ya watu wa kijijini. Sema amen. Nikwambie sasa, hata Yesu alipowaona watu vijijini aliwahurumia wengine. Sema amen. Akawatuma wanafunzi wake, akawaambia nenda mpaka kwenye kile kijiji, mtamkuta mwanapunda amefanya nini? Amefungwa, ambaye hajapandwa. Kiswahili chepesi, utawakuta vijana ambao bado hawajafika mbali. Sema amen. Akasema mkimkuta mfungueni, mfungueni, mfungueni. Nenda kwenye kile kijiji, mfungueni. Na watu wakiuliza kwa nini unamfungua, waambie Bwana ana haja naye. Sema amen. Sio mama yako ana haja na wewe, kwamba Bwana ana haja na wewe. Haja ya Bwana iko wapi sasa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgonge mwenzako, mwambie toka kijijini haraka. Mwambie toka kwenye lango la kijijini. Mwambie tena toka kwenye lango la kijijini. Mwambie uliye naye toka kwenye lango la kijijini. Mwambie tena toka kwenye lango la kijijini. Unajua tatizo moja, huwezi hata kuongea. Toka kwenye lango la kijijini. Unambembeleza nani? Amekuwa rafiki yako hivi. Tumekuja kuambizana hapa. Usimbembeleze huyo. Ana ya kwake, una ya kwako. Atoke, atoke kweli. Sio endelee kukaa. Toka kwenye lango la kijijini. Sema amen. Wewe unafikiri Mungu anafurahia ukawa mtu wa kulalamika kila siku? Wamekaa langoni, wamekaa langoni, wamekaa, hawajakaa mahali penye neema, wamekaa langoni, wamekaa langoni. Watu wenye ukoma, watu wenye shida wamekaa langoni. Hebu soma mstari wa 8. Soma mstari wa 8.
Wafalme wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 8 imeandikwa, basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha.
Ndio. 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 Ndio.
Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale wenye ukoma waliposemezana wakapata majibu, wakaamua kuchukua hatua, yani wakatoka kwenye lile lango. Sema amen. Kumbe lile lango ili watoke ilikuwa ni wao waamue kutoka. Biblia inasema wakaenda hadi kule mjini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wakaenda kuingia kwenye lango ambalo sio la kwao kwa nguvu. Sema amen. Lakini ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho, maana yake pale walipokuwa wamekaa walikuwa wanajichelewesha. Baraka zao zilikuwa mjini, wingu lao lilikuwa mjini, neema yao ilikuwa mjini. Biblia inasema walipofika kwanza wakaangalia. Sema amen. Walikokuwa wanaangalia sio wanaangalia kwenye yani hii ni nyumba, anachungulia ndani, anaona ndani kuna hela, akazibeba zile hela. Anaona kuna chakula, Amen. Unaweza ukawa umekaa mahali ambapo sio pa kwako, na siku zikawa zinaenda, unajiuliza, hivi mimi sijui kuomba, ni kitu gani hiki? Mbona nazunguka pale pale? Sema amen. Kuomba unajua, isipokuwa kuna lango limekukamata, kuna lango linazuia, lango la chuma linazuia. Kwa hiyo unapojaribu uende kwa nabii fulani, lile lango linazuia. Unajaribu uende ukang'ang'ane kwa mjomba uombe ushauri, lango linazuia. Basi kesi utoke kwenye lango. Lango lina tabia ya kuzuia ile neema ulioandikiwa kwa wakati. Ungenielewa, ungeandika vizuri sana. Linazuia ile neema ulioandikiwa kwa wakati. Kama ulitakiwa kufanikiwa mwaka huu, huu mwaka wote utaisha bure. Hauwezi fanikiwa. Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu kuna lango. Kuna lango limesimama. Kwamba ulitakiwa kuolewa msimu huu, hauolewi kabisa msimu huu. Kwa nini? Kwa sababu kuna lango limesimama. Hebu sema lango. Sema tena lango. Rudia tena, sema lango. Nazuia. Sikiliza kwa makini sana. Nipige hatua kidogo. Vitu vyote unavyoviona kwenye maisha yako vinapitishwa mlangoni. Kama unaona baraka, kama unaona matatizo, kuna mlango mahali unatumika kupitisha. Amen. Kuna mtu anaweza kuwa na nguvu kama za kwangu, lakini hali yake ni mbaya sana. Kuna mlango mahali unapitisha. So unaweza ukamwona mtu ambaye anakuhusu wewe, ni mtu kabisa anakuhusu, na amekuwa ni mtu anayekuahidi kila siku, na ukiangalia kabisa kwake kuna baraka. Sema amen. Kuna kitu kinapitishwa kwenye mlango kinasema huyu hatapewa, huyu hatapewa. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kukataliwa tu kwenye habari ya baraka. Utasikia kwenye makanisa kama hivi watu wanatangaza tembea chini ya neema, lakini wewe unatembea, hutembei chini ya neema. Naposema unatembea chini ya neema, maana yake unakutana na miujiza, unafanya vitu vinavyoonekana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kabisa, vina vitu vinapita, vinapitishwa, vinapitishwa, vinapitishwa. Oh, ameahidiwa kupewa gari, ameahidiwa kupewa gari. Oh, ameahidiwa kupewa mtaji, ameahidiwa kupewa mtaji. Kuna kitu kinapitishwa kutokea kwenye mlango wa kijijini kwamba huyu aliyoko mjini hatakiwi kupewa, hatakiwi, wanakataa. Wanaokataa ni wale, sema amen, sio huyu anayetakiwa kukupatia. Anayetakiwa kukupatia yeye haelewi nini kinatokea. Ni kweli nilimwahidi, lakini kuna vitu vinapitishwa kwamba pamoja Apostle Kapanga anakupenda, lakini ana uwezo kukusaidia kabisa kabisa, ana uwezo kabisa, lakini unajiuliza mbona ananiangalia tu? Ndio, kuna kitu kinapitishwa, kinajua kabisa msimu huu huyu lazima afanikiwe, msimu huu huyu lazima afanikiwe. Kwa hiyo ule mlango wa kijijini unakataa. Mwambie mwenzako unakataa. Kinachokukatalia sicho pale ulipo, kinachokukatalia kipo mbali na wewe. Kwa hiyo wanapitisha kwenye mlango kwamba huyu atakuwa anaishia hapa. Naomba nisikilize kwa makini. Niongee lango la kwanza kidogo. Lango la kwanza. Lango la kwanza ni lango la maombi. Lango la kwanza ni lango la mbinu za maombi. Lango la kwanza ni lango la mbinu za maombi. Naomba uandike hivyo, mbinu za maombi au maombi katika maarifa. Utanielewa tu, twende taratibu na kazi nataka kushughulika nayo. Lango la kwanza ni lango la mbinu za maombi. Hili ni lango ambalo mtu Akilitumia kwa maarifa linatoa vitu aina ya uzima. Lango hili kwamba mtu akilitumia kwa uzuri, kwamba akalitumia kwa maarifa, lina tabia ya kutoa uzima. Sema amen. Lango la maombi tunaloongelea kwamba mtu akilitumia kwa maarifa lina tabia ya kutoa uzima. Mwambie mwenzako lina tabia ya kutoa uzima. Mwambie tena lina tabia ya kutoa uzima. Kwa nini linatoa uzima? Kwa sababu anayelitumia analitumia kwa maarifa. Kama anayelitumia hana maarifa, haliwezi kutoa uzima. Sema amen. Ni neno jepesi sana, lakini nataka ulielewe. Amen. Wacha nikufundishe kwa uzito kidogo. Maombi haya haya ambayo kila siku naiona tunafanya na hata leo tutafanya, vitu vinatokea kwenye ile kitu. Amen. Yaani bati maombi haya ambayo tunayafanya kwa mwenye ufahamu yana tabia ya kutoa. Hebu sema yana tabia ya kutoa. Kwa hiyo maombi yanatumika kama mlango kwa mtu kupata anachotakiwa kupata. Mbona watu hawanielewi? Mnanielewa kweli? Eh? Sasa inategemeana wewe unaombaje, na inategemeana una mbinu gani za kuomba. Hebu nisaidie kusema amen. Kabisa. Maombi yana uwezo wa kutoa. Hebu acha nikuonyeshe kitabu cha Mathayo. Kuonyeshe. Natamani mtu mmoja nielewe. Mathayo 7:8. Mathayo 7:8. Mathayo 7:8. Mathayo 7:8.
Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 8 imeandikwa, kwa maana kila aombaye hupokea,
Inasema nini? Kwa maana kila aombaye hupokea,
naye atafutaye huona,
na yeye anayetafuta anaona,
naye abishaye atafunguliwa.
na yeye anayebisha anafunguliwa. Biblia inaanza kwa kusema kila atafutaye anapata. Sema amen. Sema amen. Na kila ambaye anaomba nini? Akiomba gari atapata. Anaomba nini? Akiomba nyumba atapata. Anaomba nini? Akiomba afya njema atapata. Kwamba silaha ya kupata inapatikana ndani ya maombi. Nisikilize kwa makini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo swali lako unalojiuliza kwamba mbona ninaomba niko vile vile, sema amen. Nifuate ninavyokupeleka sasa. Mbona niliomba mwezi wa 5 niko vile vile? Mbona nimeomba mwezi wa 8 niko vile vile? Na sasa hivi naomba, mimi sioni kama anapata kitu chochote. Unasikia baadaye yake nakwambia hebu hama kanisa, nenda kanisa lingine. Na kwenye utaenda, ukifika mwanzoni pale unaona kama wanapiga maombi, wanapiga maombi kweli kweli. Unashangaa baada ya miezi mitatu, miezi minne, mbona ninaomba sioni? Unasema hapana, nimesikia habari za nabii mahali, ngoja niende. Biblia inasema watu hawa wanapotea bure kwa sababu hawayataki maarifa yangu. Sema amen. Afike kuomba sio kuomba tu. Sema amina. Nataka kuonyesha kwamba kupata kunapatikana ndani ya maombi. Kupata mume kunapatikana ndani ya maombi. Kupata afya kunapatikana ndani ya maombi. Kupata uchumi mzuri kunapatikana ndani ya maombi. Kupata nyumba kwa seko na nyumba kunapatikana ndani ya maombi. Kupata huduma nzuri kunapatikana ndani ya maombi. Sikiliza Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwanza kuna kubisha, lakini mimi nataka hapa naomba nini? So ninachotafuta kwa Bwana, kama natafuta mke, kama natafuta nyumba, kama natafuta kushinda roho za madeni, ni kuomba. Nataka kupata.
Sema amen. Rafiki yangu, kupata sio kiroho. Kupata sio kiroho. Ukiona unayaweza mambo ya kiroho halafu mambo ya kimwili kukawa na zero, sema amen. Mwambie wewe umefungwa kijijini, haujafungwa mjini. Unanielewa eh? Neno langu la mwaka nilisema hivi: wekeza akili kijijini, jenga wapi? Tuko pamoja? Wekeza akili kijijini, jenga wapi? Kwa nini? Kijijini ndiko kuna maisha ya chini. Watu wanalima kwa kutumia nguvu zao. Wewe utanunua mazao, utauza mjini,
utapata hela kwa jina la Yesu. Ndio.
Angalia kuku hapa mjini,
yule kuku wa shilingi 18,000 kule kijijini utamnunua shilingi 12,000. Ina maana ukimtoa kule kijijini ukamleta hapa mjini, hapa mjini kuna wajanja wanajua kula nyama, kijijini hawajui kula nyama. Kwa hiyo ukimleta hapa umetumia mtaji kidogo, hapa utapata faida. Hata kama usemi amina Bwana. Kila aombaye atapata. Sikiliza, atapata. Nahubiri neno la ufunguzi leo. Nahubiri neno la ufunguzi, atapata. Kwa hiyo kupata kuko ndani ya kuomba. Anasema ni yupi kwenu aombaye samaki akapewa nyoka? Kwamba unaomba samaki,
Mungu hana hizo kanuni. Imani ya kumwamini Mungu hana hizo
kanuni.
Sema amen. Nisikilize kwa makini, utanielewa tu. Nimesema mlango wa kwanza ni mlango wa maombi. Huu mlango wa maombi unatoa uzima, unatoa vitu unavyotaka. Unatoa vitu unavyotaka kabisa. Yaani kabla tujaenda mbali, twende sijui nikanywe mafuta, nikanywe wali, nikale chakula. Wenzao wakina Danieli walikataa kula hata chakula cha mfalme. Kabla hujafika kuwaza madudu ulionayo, sema amen. Jifunze kwanza neno. Niliwahi kuambia, nikikutana na mshirika anakuja hapa akaniambia, baba, mimi nifundishe kuomba, huyo mtu nitampenda milele. Mwaka huu nikampokea mmoja tu kule Kigoma, ananiambia, mchungaji, nimepewa namba yako, ila mimi sina shida nyingi. Shida yangu kubwa ni hii moja, ninataka kumjua Yesu. Singepiga makofi? Yaani unakutana mtu, ninataka kumjua nani? Huyu ana uhakika akimjua Yesu ameshapata vyote. Unaona watu walivyo na akili? Sema amen. Achana na wewe unasema ngoja niende nikaombewe, mniombeepo. Yaani wewe unawaza kuombewa, unawaza vibaya. Unawaza? Bible inasema mwaomba wala hamwezi kupata
kwa sababu mnaomba vibaya, mkitumie kwa tamaa zenu. Ndio Biblia. Kwa hiyo ukiwaza vibaya ndio pale unasikia
siku zinaenda, wewe hauendi. Kwa nini? Lango la kijijini. Hebu sema lango la maombi. Sema tena lango la maombi. Sema tena lango la maombi. Wacha nikuonyeshe. Unakumbuka vizuri wakati Paulo na Sila wako gerezani. Sema amen. Wakati wako wapi? Of course wakiwa wanafanya kazi walikutana na misukosuko mikubwa sana. Unajua watu tunaopambana sana na vifungo huwa tunakutana na mambo mazito. Sema amen.
Unakumbuka vizuri wakati tunaingia hapa, mji mzima ulimkataa Kapanga. Unawaza kwa nini wanakukataa wakati mimi ni mwenzao tu. Ukisikia huko wanakwambia anaomba maombi gani? Kwani wengine, mbona wengine saombe tu taratibu taratibu. Nilijua hii ni kesi, bila kuishinda hiyo kanisa linazimika. Unanielewa eh? Na ndio maana ukitembea vikanisa vya Kipentekoste vyote vidogo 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 havikui. Havikui. Kanaenda, kanaanza kurudi reverse. Kanaenda, kanaanza kurudi reverse. Ukiuliza, washirika wenyewe hawa bwana wana matangu mwitu. Bwana wametoka kwa manabii. Ni kwa sababu wanakutana na watu ambao wanatafuta kuombea, lakini kwenye mji wenyewe kuna lango. Hebu sema kuna lango. Linazuia sheria ngeni kuingia hapa ndani. Za kuonyesha wageni waliokula nguvu zako. Uelewe nguvu zako zinaliwa wapi. Yaani huko hapa mjini nguvu zako zinaliwa kijijini. Takuonyesha. Niombe. Ona sasa, mbona nguvu za kupata utajiri sizioni? Uzioni? Kamtafute mzee Damian kijijini na miungu yake huko yuko na lango lake. Alishatamka kwamba nendeni mjini vijana wangu mkazurule tu. Mkazurule. Ila mkirudi hapa kakaangu walirudi wanatembea kwa miguu. Hata kiatu kama cha kwangu kilichoenda kushoto hawana. Hapo amekaa Dar es Salaam miaka karibia 7. Mmoja akakaa Dar es Salaam hadi ameniacha mimi niko darasa la kwanza. Ndio ninaenda shule navaa kiatu mguu mmoja. Nimemaliza shule, nimeenda Dar es Salaam, nimeanza utafutaji, nimemeki hela mpaka nimeiona. Ubavu wa kurudi kijijini hana, kafungiwa langoni. Hadi mimi nampa shilingi 110,000, 5,000 tu za kwanza kushika. Namwambia hebu nenda kijijini. Yaani mimi namfungua arudi kijijini. Anarudi hata 100 hana. Miaka karibia 10 na ngapi? Sema amen. Mzee alishatamka nendeni mjini lakini mtakomea huko huko. Hutarudi na kitu. Hutarudi na kitu. Lango limeshakataa. Lango limeshafanyaje? Limeshakataa. Unakumbuka vizuri. Paulo na Sila wako gerezani. Sema amen. Wakaomba usiku wa manane. Biblia inaeleza, inasema wakiwa wanaomba ndani ya lile gereza mnamo majira ya saa 8 usiku. Anasema misingi ya gereza ilianza kufanya nini? Ilianza kufanya nini? Sinaongea na watu hapa. Ilianza kufanya nini?
Misingi ya gereza ilianza kutikisika.
Acha nikuonyeshe. Unaimba tu Paulo na Sila waliomba. Mbona maombi haya kujibu? Milango ya gereza ikavunjika, na sisi tuombe. Unasikia Pastor Elena anaimba hapa balaa kama Paulo, na sisi tuombe kama Paulo. Sasa tunaomba lakini kumenuna. Tunaomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ni hatari kufanya kitu ama kuimba kitu ambacho hakikupi majibu. Imba kiwe na ufunuo kama mimi nilivyo na ufunuo. Halafu fanyia kazi ufunuo. Kuhakikisha ndani ya ufunuo kuna kitu kimezuka.
Amen.
Kabisa nakwambia. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Biblia inasema walipokuwa wakiomba gerezani, na pamoja na maombi
Sema amen.
yakaanza kutikisa, yakaanza kutikisa misingi ya gereza.
Bwana asifiwe.
Lakini Paulo hakunyamaza, aliendelea kuomba. Jambo la pili nasema vifungo vya wafungwa wote, vifungo vya wafungwa wote,
Sema amen.
Amen.
Vikadondoka vyenyewe.
Amina.
Sio mtu amekuja na funguo, vikadondoka
Yenyewe.
Mateso yadondoke yenyewe kwa jina la Yesu. Yadondoke yenyewe kwa jina la Yesu. Nakwambia shida iliyoingia juu yako, balaa iliyoingia juu yako, uchawi.
Wamefungwa kwa kesi za ubakaji, wengine wamefungwa kwa kesi za usagaji, wengine wamefungwa kwa kesi za kusingiziwa. Lakini Paulo na Sila, yale maombi yakaachiliwa, yakaamuru, wewe pingu hautakaa juu yake, wewe pingu hautasimama kwenye mikono, wewe pingu hautakaa kwenye miguu yake. Pingu zikadondoka zenyewe. Sema amina. Hujanielewa bado? Wacha nikwambie kiroho zaidi. Zile pingu zilikuwa zinafunga baraka, maana yake watu wasitafute, walikuwa wanatafuta pesa, pesa zinawakataa, wanatafuta kushika pesa zinazodumu zinakataa. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na pingu ambayo jioni ya leo itakuachia mama yako, jioni ya leo itakuachia baba yako, jioni ya leo itakuachia kaka yako. Sema pingu hautakaa kwako. Hilo lilikuwa ni jambo la pili. Sema amen. Akiwa anaendelea na maombi, maombi yakatoa, ili mikono ikafunguliwa. Sio kwa kufunguliwa na watu. Sema amen. Inafunguliwa na maombi ya mtu mmoja. Na ndio maana wewe ukiwa wewe peke yako unaweza ukaomba Tanzania ikaokolewa, unaweza ukaomba familia ikaokolewa, unaweza ukaomba wagonjwa wote wakaokolewa kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, sema amen. Jambo la pili likatikiswa, vifungo vikaondoka, tayari baraka zikaanza kushikika kwa watu. Na leo uelewe kinabii hapa, baraka zikaanza kuingia kwenye mikono ya watu. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho tayari ile mikono mtu anajiona hawezi kushika baraka, kumbe kuna pingu, wameweka pingu. Maombi yale Paulo akaendelea, hakunyamaza. Hebu sema hakunyamaza. Hey. Jambo la tatu, akashangaa milango yote inaachia yenyewe. Sio kwamba askari mlinzi, yeye askari mlinzi alikuwa aelewe kinachotokea. Anashangaa mwanaume anapasua maombi, lakini milango inafunguka yenyewe. Nimekuja nikutangazie mwanangu ya kwamba ule mlango lazima ufunguke wenyewe. Mlango wa biashara njema, mlango wa kazi njema, mlango wa kuolewa, mlango wa upenyo, mlango wa kazi. Piga kelele, funguka, funguka wenyewe ukafunguka. Haukusubiri mtu afungue, haukusubiri mtu afungue, haukusubiri mtu afungue. Maombi. Angalia vipengele vitatu vya muombaji mmoja. Sema amen. Ningekuwa mimi na wewe tungeajiamini, tungesema Bwana ametupa mtaji, sasa basi atakwenda kanisani. Sema amen. Hata kama Mungu anakubariki wewe endelea kuomba. Hata kama Mungu anakuwezesha wewe endelea kuomba. Umeomba leo, endelea kuomba kesho tena. Umeomba kesho kutwa, endelea kuomba kesho tena. Usikize, endelea kuomba kesho tena. Usikubali kunyamaza. Biblia inasema kwa kitabu cha Isaya, katika Yerusalemu sitanyamaza na katika Sayuni sitatulia hadi nione haki yako inatokea. Ninaamuru haki yako itokee. Haki yako itokee. Nasema itokee. Nasema mpaka one haki inatokea. Asinyamaze. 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 Sema amen. Kalia maombi. Nimekwambia ni lango. Kwa hiyo milango ile ikafunguka. Maana yake ni milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya mabinti wale wasioelewa, milango ya neema za familia. Biblia inasema ikafunguka yenyewe. Sema amen. Ikafunguka yenyewe. Lakini kinachonishangaza, Biblia inaongea maneno mawili. Inasema walisifu na kuomba. Wanasifu na unaona hapo mchanganya shetani asipopigwa kwa nguvu
Ngoma inapigwa haleluya, hosana mbarikiwa. Ay. Wanasema tumeweka gerezani kisha. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mwenzako nikiwa nimeokoka hivi, siku moja nikakamatwa na askari pale Bongo. Sema nilikumuta mtu. Unanielewa eh? Wakanichukua pale, wakanipeleka loka. Sasa jambo la kwanza nililofanya nikaagiza Biblia nyumbani wai. Kwa sababu gerezani ukiingia bila kitabu hiki unajua bora wakujue ni mchungaji mapema. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa nimeingia mle ndani nikaona kuna tuharufu fulani hivi. Sema mtu amua kukaa humu. Hamna. Bwana asifiwe. Sasa maombi ya fire ikabidi yaanze. Kwanza nikajichizisha makusudi. Unanielewa eh? Ili wajue jamani kichaa. Nikaanza kuimba. Nikaimba. Sio unaimba kiutaratibu. Unaimba kama zimeruka. Kama zimefanya nini? Yaani askari unatupigia makelele hapa. Kama zimeruka. Shika Biblia hii. Araba! Kwa jina la Yesu.
Yesu atawafungua.
Wale jamaa waliona ni vurugu akanitoa. Hadi natoka kwenye vile viwanja nilijifanya kama vile zimechizi. Nilipofika huko kwenye kijiwe cha kuuza jinsi wote nicheke. Nilichekesha watu walicheka acha. Hapo akatokea mgambo mmoja rafiki yangu. Mmoja hapa kanisani alinifuata. Anambia wewe. Wewe hamna. Sasa ndio aliyetoka kweli kamata. Sema amen. Kwa sehemu zingine sasa kukaa. Lakini sasa maombi yangu ya kuamua wengine walibakimo. Nilichomoka mwenyewe akasema nikishauri wewe. Alani kwa mjanja. Alipokuja kunichukua, nilihakikisha kwenye mfuko siendi hata na noti. Kwa nikamwachia jamaa mmoja anaitwa Edison. Kamwachia kila kitu hapo nikaenda kama mimi. Kwa nikasema nivue tu yebo yebo basi nifike ndani nyumbani. Ila nikajichizi humu ndani. Sema amen.
Amina.
Sasa wewe mvumilivu kwenye kujichizi. Usiwe hivi hivi, wewe mvumilivu kama Delila. Unanielewa eh? Akufundisha vitu wewe mvumilivu kama nani? Kama nani? Delila ni mtu anayetufundisha kwamba wewe unayesema mwanaume anakusumbua, mwanaume hakusumbui. Huna mbinu. Sema sina mbinu, lakini hakusumbui. Anakusumbua mtu unayempikia. Yaani ndio unayempikia kila siku anakusumbua, anakusumbua. Sema huna mbinu. Yaani hiyo ndio kubali kwamba huna mbinu. Ndio maana unalia ananisumbua. Mkali anawaka. Ah, wapi? Sema amen.
Amen.
Jichizi kama Delila. Yaani wewe mvumilivu rohoni. Hata wakipiga viboko unaganda hivyo hivyo. Wewe unaendelea kulelema hivyo hivyo. Sema amen.
Amen.
Lakini Paulo maombi yale hayakuishia pale, hayakuishia.
Pale.
Akaendelea. Nje kulikuwa kuna mlinzi. Mlinzi akashtuka, anashangaa gereza liko wazi, ndani hakuna mfungwa hata, wote wametokea langoni wamekaa nje. Mlinzi yule alipoangalia Paulo akapaza sauti akasema, usijiue, kwa maana sisi sote tuko hapa.
Hapa. Amen.
Yule mlinzi wa gereza akasema, bwana zangu, nifanyeje ili nipate kuokoka? Unasikia?
Amen.
Yaani pale pale ndani ya maombi ya mtu mmoja akatenda kazi nne, yakatoa majibu kwa watu wanne.
Amina. Amen.
Maombi ya mtu mmoja yakatoa, yani yale maombi yakawa ni lango, watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka.
Amen.
Unaongea nini wewe? Unaongea nini wewe?
Amina.
Ni mzembe wa kuomba. Jifunze mbinu za maombi. Mimi nafundisha hapa kila siku.
Unaongea nini? Unaongea habari ya kutoka kwenye ugonjwa? Sema amen.
Amen.
Niliwahi kuumwa kwenye hii madhabahu, malaika akanigusa. Akanigusa. Na muone kabisa hivi akanigusa hivi. Na ugonjwa ukakoma pale pale.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Paulo akasema kama unataka kuokoka,
Sharti ni moja, muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi maisha yako.
Amen.
Kwisha bwana. Kwa hiyo watu wakaokolewa, maombi yakatoa wokovu, maombi yakawafungua watu, minyororo ikatoka, vifungo vikatoka. Unajua vizuri wewe, kanisa likamuomba Bwana. Petro alikuwa gerezani. Unaongea nini?
Amina.
kanisa likamuomba Bwana. Petro alikuwa gerezani.
Amen.
Wewe usije kanisani kizembe bwana.
Amina.
Usiwaalike watu kwenye ibada hizi kizembe. Sema amen.
Kanisa linamuomba Bwana. Bwana akasikia maombi. Aliposikia maombi akamtuma malaika gerezani.
Amen.
Petro hana ufahamu.
Anagongwa, mwanaume amka. Anaona kama maono ndotoni, kama maono.
Amka. Kamwambia vaa viatu vyako.
Jamaa anajua tu anajivalisha viatu kama vile anasinzia.
Haya nifuate. Kaondoka.
Amen.
Amefika mbele, Petro anaona kama kuna pambazuka. Hivi nimetokaje gerezani?
Mungu ana njia zake kwa jina la Yesu. Narudia tena, Mungu ana njia zake kwa jina la Yesu. Hata wewe usiyekuwa na imani, Mungu ana njia zake kwa jina la Yesu Kristo. Nakwambia Mungu ana njia zake. Hivyo ninaruhusu njia za Mungu zitokee juu ya maisha yako. Naruhusu njia za Mungu zikutembelee usiku wa manane. Naruhusu njia za Mungu zikutetee juu ya jambo lako, na watu wa Mungu waseme amen.
Amina.
Petro moja kwa moja anaenda mpaka pale watu wamekusanyika wanaomba.
Amen. Amen.
Anafunguliwa mlango, anapita kuna mlango, anafunguliwa mlango. Hapa ndio mimi. Watu wanasema maombi yametoa majibu.
Amina.
Kumbe maombi ni mlango unatoa.
Amina.
Maombi ni mlango unafanya nini?
Unatoa majibu.
Na nataka uamini hili. Maombi ni mlango unafanya nini?
Unatoa.
Unatoa.
Amen.
Unatoa. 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 Maombi ni mlango unatoa majibu.
Maombi ni mlango unatoa majibu. Unatoa majibu ya ndoa, unatoa majibu ya kazi. Ili mimi mchungaji Kapanga niwe na huduma yenye uwezo, lazima niendelee kujikita sana kwenye maombi kwa aina zake. Nikiamka niombe, nikiamka usiku wa manane niombe, asubuhi niombe, niombee wachungaji waende mbali, niombee watu wasiojiweza. Kwa kadri ninavyozidi kuomba, utaona maisha ya Kapanga yanabadilika, utaona kanisa la Kapanga linabadilika, utaona ujenzi wa Kapanga unabadilika, utaona nyumba ya Kapanga inabadilika. Kwa nini inabadilika? Maombi yanatoa majibu.
Maombi ni mlango. Maombi ni mlango.
Amen.
Umeona majibu yaliyotoka? Lakini nafahamu vizuri. Hana akaona hapana, nikimbilie katika lango la Mungu.
Amina.
Akatoka kule nyumbani kwa sababu anaona kuna tatizo. Kuna tatizo ambalo mume wake hawezi kuamua.
Amen.
Kuna tatizo ambalo mama yake hawezi kuamua.
Kuna tatizo ambalo shangazi yake hawezi kuamua. Hana akasema hapana, ili tatizo kama haya natakiwa niende kwenye lango la Mungu. Akaondoka na kidumu cha maji moja kwa moja akaingia kwenye lango la kisima cha uzima. Alipoingia kwenye lango la kisima cha uzima, hana habari na waliopo, yeye ana habari ya maombi na jibu lake. Biblia inasema hata alipopita njiani watu wakamwambia utakuwa mlevi hata lini? Hana akajitetea akasema, mimi ni mwanamke mwenye uchungu, siwezi nikawa tasa, siwezi nikashinda kuzaa wakati nimezaliwa mwanamke. Nakwambia na wewe kataa, wakomee wachawi, wakomee magonjwa, nikomee vifungo, sikomee laana. Piga kelele, sema nakataa. Kasema siwezi, akasema siwezi, siwezi. Biblia inasema akakaa madhabahuni siku ya kwanza ananena kwa lugha, ndamakapara mama ndamashakapara baba. Kama wewe baba ni mfinyanzi, siwezi nikamlaumu mwanadamu yeyote. Mimi nataka majibu kutokea kwako. Hana alipofanya agano la maombi, amemaliza zile siku zake za maombi, akarudi nyumbani kwa mume Sema amen. Lazima ifike hatua uwe na maombi yanayotafuta faida, yanatafuta faida.
Sasa wewe mwenzangu unaomba mwaka, mwendo ni ule ule, vitu havitokei. Hayo maombi unayatumia kama kitu gani? Tumia maombi kama lango. Sema amen. Yaani kwamba kwa njia ya maombi nitawatoa ndugu zangu.
Amina.
Watatokea kwenye mlango wa maombi kwa jina la Yesu.
Kwa njia ya maombi nitaitoa familia yangu kwa jina la Yesu. Kwa njia ya maombi maisha yangu yaliyokataa nitatokea pale pale. Haijalishi wataweka mlima, wataweka njaa, wataweka uchawi, mimi nitapasua kwa jina la Yesu. Maombi. Sema amen. Maombi yakawatoa waliokuwa ndani. Hana akajikuta amepakata mtoto.
Kama singeenda kwenye maombi yale kiagano, huyu mtoto angempataje? Tunaulizana maswali ili uelewe kwamba maombi yanapitisha. Kwa hiyo yakatoa mtoto aliyekuwa amehifadhiwa sijui kwa wachawi, sijui kwa Mungu, sijui kwa nani, yakamchomoa akarudi tumboni. Virudi tumboni kwa jina la Yesu.
Virudi kwenye malango yako kwa jina la Yesu. Narudia tena, virudi tumboni kwa jina la Yesu. Virudi tumboni kwa jina la Yesu. Uzima uliopotea urudi kwa jina la Yesu. Nakwambia hivi, kama wameweka magonjwa, wameweka balaa, wameweka utasa, ninauyeyusha kuanzia sasa, na ninauambia utoke nje. Unatakiwa kuzaa biashara, kuzaa watoto, kuzaa ndoa, kuzaa uchumi mwema.
Na watu tunawekewa vitu. Tunawekewa vitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo basi uwezo mkubwa unaotakiwa uubebe katika nguvu ya kutembea ndani ya neema. Shikilia vizuri maombi. Shikilia vizuri maombi. Shikilia vizuri maombi. Shika vizuri maombi. Sema amen. Nilikwambia msimu huu usiwe unalala mpaka kuna kucha. Amka saa 8 kuomba. Sisi maaposto, mtu kama mimi, ukija saa 7, saa 8, yani sehemu inalala muda gani? Unanielewa eh? Unanikuta niko naombea watu. Mimi naombeaga watu. Mimi sina muda wa kuomba. Sina. Sina muda wa kuomba, mimi sina. Yaani usiponiombea wewe, mimi sina muda wa kuomba. Maisha yangu niombee kwa lipi? Sema amen. Sina shida ya kuombea maisha yangu, labda wewe niombee. Kwa hiyo utanikuta niko na, yani niko hewani, niko hewani. Niko hewani, watu wanapona maeneo mbalimbali. Nisaidie kusema amen. Sipende kulala mpaka kuna pambazuka. Amka asubuhi. Nikwambia wachawi wanafanya kazi usiku, hawafanyi kazi mchana. Sema amen. Kwa uelekeo mchana wako unaharibikiwa. Ndio maana tunalitafuta jua la nini? Jua la haki. Hebu sema jua la haki. Naomba niguse cha pili afu tuombe dakika 5 tuondoke. Lango la pili. Niongee lango la pili kidogo tu. Kidogo tunataka tuombe. Sikubali leo tuondoke bila kuomba. Nataka tuombe na kazi ya kufanya hapa. Lango la pili. Lango la pili ni lango la Ashera. Ni lango la Ashera. Lango la pili ni lango la Ashera. Hebu sema lango la Ashera. Rudia tena, sema lango la Ashera. Sema lango la Ashera. Rudia tena, lango la Ashera. Watu wananiuliza swali, hivi Ashera ni nini? Sasa andika pointi hii. Hili ni lango linaloingiza uharibifu kwa nguvu sana, hasa wakati wa neema. Lango la Ashera ni lango linaloingiza uharibifu kwa nguvu kubwa sana wakati wa neema. Amen. Wakati wa nini? Haujawahi kuona mtu akiwa hana hela, hana matatizo. Hela ikiingia tu utasikia mtoto kichwa, utasikia fulani maumivu hivi, utasikia huyu hivi. Yaani hata wewe na mume wako mnaweza mkaanza kugombana vibaya sana. Unanielewa vizuri sana? Yaani kumbe nyuma yake kuna Ashera. Hebu sema nyuma yake kuna Ashera.
Ile Ashera imesimama kwa ajili ya kushughulika na mwanadada mmoja, imesimama kwa ajili ya kushughulika na mama mmoja. Ni Ashera kabisa. Sasa hii Ashera inatumika sana wakati wa neema. Amen. Inatumika sana wakati wa nini? Unapokaribia kuingia kwenye neema, Ashera ile inafanya kazi. Nataka niongee na watu wote ambao huwa mkiwa na fedha kuna jambo linatokea, au mnapokaribia kufanya mambo fulani kuna jambo linatokea. Haujawahi kumuona mtu anachukua mkopo anajiamini kabisa, lakini baada ya mkopo ule kuingia hajui hela inaishaje. Lakini amechukua mkopo kwa kujiamini kabisa kwamba nataka niendeshe na hii biashara waliponihakikishia ya samaki, najua kabisa nitafanya. Sio, nisaidia kusema amen. Lakini kitendo cha kupata ile pesa utashangaa muda sio mrefu ameshakaa kwenye deni. Sikiliza, mkopo wowote unaposhindwa kuurejesha tayari ni roho kamili. Sema ni roho kamili. Maana yake unageuka unakuwa deni. Kwa Kiswahili chepesi Biblia inasema yule akopae ni mtumwa wa akopeshaye. Kwa fasiri yake unaendelea kuwa mtumwa, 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 mtumwa. Lazima ugundue mtu aliyekaliwa na madeni ni roho kamili. Sema amen. Haujawahi kumuona mtu kosa aingie ndani ya ndoa, yani akiingia tu hali ya hewa ina change. Unawaza, mbona kwenye uchumba tulikuwa na mapenzi mazuri, nini kimetokea? Sema amen. Hujawahi kumuona mtu ana kiu ya kufanya biashara? Ni kweli ameshaingia kufanya biashara tayari, hadi mtaji ameshapata, ameshaanza biashara. Usikize kitakachotokea. Mwezi wa kwanza unakuwa mzuri, mwezi wa pili unashangaa mambo yanaanza kubadilika. Yaani hapa nimekaa na watu wamefanya wengine biashara hata 10 zinafika. Yaani hapa nimekaa na watu kauza, yaani ameuza mpaka vichwa vya dagaa. Mwingine amerudia tena nyanya mara 7. Yaani bado tunashtuka. Yaani unaanza mambo nyanya zinakunyanyasa, unarudia tena nyanya zinakunyanyasa, unarudia. Yaani na maana wewe hivi wewe. Mwambie mwenzako nimesitaki kunyanyasika. Kinachokunyanyasa wewe sio nyanya. Kinachokunyanyasa wewe sio ile biashara. Isipokuwa ni roho inaitwa Ashera. Hebu sema ni Ashera. Of course Ashera ni mji, lakini Ashera ni roho. Acha nikuonyeshe haraka haraka. Nikuonyeshe kwa sababu Jumapili atakufanya mambo makubwa sana. Kitabu cha Kutoka 34:13. Kimbia haraka. Kutoka 34:13. Kutoka 34:13. Kimbia haraka.
Kutoka 34 na ule mstari wa 13 imeandikwa, bali utatoboa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao.
Sikiliza vizuri Utafanyaje?
Utatoboa madhabahu, utabomoa madhabahu zao
Rudia tena.
bali utabomoa madhabahu zao
Utabomoa madhabahu zao
na kuvunjavunja nguzo zao
na kuvunjavunja nguzo zao
na kuyakatakata maashera yao.
Na kuyakatakata maashera yao.
Unaanza kuona neno hilo? Anayezungumza ni Mungu, kwamba kuna madhabahu lazima tuzibomoe na kuna nguzo lazima tuzivunje, lakini kuna Ashera. Hiyo ni roho kamili.
Kuna Ashera. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:5. Sikia. 7:5.
Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na ule mstari wa 5 imeandikwa, Lakini watendeni hivi.
nini? Lakini watendeni hivi maadui.
Zivunjeni madhabahu zao.
Ukivunja madhabahu unamaliza.
Zibomosheni nguzo zao.
Ukibomoa nguzo unamaliza.
Yakateni maashera yao.
Na ukikata Ashera kwisha.
Ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, teketeza Ashera. Na hii ni roho ya mwisho kwenye vifungo visito. Sema amen. Watu watadili na madhabahu, watadili na nguzo, lakini Ashera hawezi kudili naye. Ashera. Kwa nini? Inatenda kazi kama Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu. Ukishamaliza ile madhabahu yenyewe inaanza kucontrol.
Kumbukumbu la Torati na ule mstari wa sura ya 16 mstari wa 21 imeandikwa, usipande mti uwao wote kuwa Ashera kwako kando ya madhabahu utakayofanya ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Usipande. Aha. Kumbe kaashera ni kamti. Unanielewa eh? Kanaweza kakapandwa kwa jina la Joshua. Halafu kanapewa maelekezo kwa kadiri mvua inavyozidi kunyesha, Joshua matatizo yaendelee kuchipua. Ni kamti kamepandwa mahala, ila kana jina la nani? La familia. Kwamba kwa kadiri jua linavyowaka kwenye familia hii, yani waliooana wote waendelee kurumbana humo ndani. Yaani kwa kadiri jua linavyozidi kupiga, jua linazidi kupiga, hali tete inaendelea. Kumbe ni kamti. Hebu sema kaashera ni kamti. Hebu angalia, kumbe kaashera ni kamti. Kitabu cha Mika 5:14. Msipande kamti kaashera. Msipande kamti kaashera. Ndio.
Mika ile sura ya 5 na mstari wa 14 imeandikwa, nami nitayang'oa maashera yenu, nami nitayang'oa maashera yenu,
Anasemaje? Rudia tena.
Anasemaje?
nitayang'oa
Nitayang'oa maashera yenu
yasiwe kati yako,
yasiwe kati yako,
nami nitaiangamiza miji yako.
nitaiangamiza miji yako, nami nitayang'oa maashera. Kumbe maashera yanatakiwa yang'olewe. Kwa nini? Kwa sababu yanapitisha
Uharibifu msimu wa neema. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama.